Awe mdogo wangu umekuwa.
Sana kaka.
Halo. Halo, kumbe miaka 5 ni mingi.
Sana kaka, kijijini la. Hata wewe nakuona umejaa kidogo.
Kweli eh?
Eh, umenenepa.
Hatari. Huko mjini Dar es Salaam. Shika basi begi. Kuna vitu mmekuletea mazawadi.
We.
We mimi sio mchezo. Ina maana kweli miaka 5 mdogo wangu sijakuona. Nisikuletea hata vipochopocho.
Soko kweli.
Nisikuletea hata vizawadi.
Hamna, bwana.
Wewe. Naona uzi sigai.
Yupi?
Uzi sigai.
Kambale.
Kambale.
Eh.
Ni unajua ukiwa usinishangae Vingereza kuongea sana. Ukiwa Dar es Salaam pale pale stendi makondakta wanapiga debe kwa Kiingereza. Kwa hiyo ukiwa kwenye gari madaladala haya hakuna kuongea Kiswahili. Ni kuongea Kiingereza tu.
Kumbe.
Maofisi yale ya kubeti beti yale hakuna kuongea Kiswahili. Ni Kiingereza.
Basi unakipunguza.
Kiswahili unajua unaongea wapi? Serikali za mitaa. Umeona kwa kumepeleka kesi zako ndio unaongea Kiswahili. Lakini sijui kwenye madaladala, sijui mabanda ya video, yani kuangalia mipira, vyote Kiingereza. Ndio maana unasikia sijui the champion. Nini sijui betting sijui unaona Kiingereza hivyo. Umeona? Kwenye madaladala sijui nini moto humo unaongea Kiingereza tu.
Kwa hiyo sasa kaka kimke uko nacho?
Eh?
Shemeji.
Wewe, mimi tena Instagram. Instagram wewe, mimi kule kwanza nina account ya Instagram kubwa. Ndio nimeacha pale, nimefungua account nyingine ya TikTok ndogo ndogo. Nimeandika Shau Pashambe ina watu 600 ya TikTok wewe. Watu huku kijijini wana simu. Wanifollow sasa huku. Wewe utakuwa unaambia bwana, hebu jaribu kwa mfano hapo kuwatangazia watu wa kijijini wanifollow.
Jamani kakaangu kafungua channel ya TikTok. Kafungua kwa jina la Shau Pashambe. Mkifika kule mumfollow, pia mulike na mucomment chochote kuhusu yeye.
Basi hiyo wasije wakakuloga sasa, wanaweza wakakuloga huyu kakake bwana amekuja hapa ana hela nyingi, anajua Kiingereza. Utalogwa uje kufa. Umeona? Kwa hiyo unalikuwa unanisifia sifia tu kidogo kidogo. Lakini mdogo wangu, mimi kuja kwangu huku nimekuja pia nina mchongo.
Chongo. Kaka, nipe michongo.
Wewe unataka hela hutaki hela?
Hela naitaka sana kaka, kijijini
Unataka mkwanja hutaki mkwanja?
Mkwanja nautaka kaka, ni
Kuna kazi mjini ya kupalamiwa.
Ndio. Kupalamiwa? Kaka kwangu kazi rahisi. Unaona kipindi ulichoondoka ndani ya miaka 5 nyuma. Kaka mimi nilikuwa fundo kupalamiwa. Aza alinifundisha, nilikuwa napalamiwa hapa kijijini hadi ungenionea huruma.
Wacha bwana wewe kweli?
Mimi kaka sio mtu mzuri, napalamiwa vizuri sana, napalamiwa. Hakuna mtu namba moja hapa kijijini kwa kupalamiwa. Mimi napalamiwa vizuri. Yaani napalamiwa wale watu waloshiba.
Halo, kumbe nimeleta kazi kwa mtu mwenye kazi yake.
Sana. Mimi napalamiwa kaka.
Kwa hiyo sasa mjini sawa hii kazi ipo. Watu wengi sana wanashindwa hii kazi Ya kupalamiwa wanaishindwa.
ya kupalamiwa. Nipe.
Lakini mimi nikasemaje? Mimi nikienda kijijini huu mchongo nampa mdogo wangu.
Ya, na hapa ndo umefika. Mimi kupalamiwa niko vizuri. Na sipalamiwi hii miwa midogo midogo iliyokuwa membamba membamba, napalamiwa na miwa iliyoshiba. Napalamiwa vizuri. Nafanya kazi kaka hadi unanionea huruma, yani napalamiwa kisawa sawa.
We, mimi ndo maana nikasemaje? Unajua nimekaa kwanza, nimekaa stand sasa pale naongea Kiingereza. What is this? Yaani kwa Kiingereza sasa, hapo kwa Kiingereza sasa. Nikija huku kijijini mdogo wangu atakuwepo. Yaani nilikuwa naongea Kiingereza hivyo kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Nikasema mdogo wangu kule si yupo. Kwa nini hizi fursa zinatokea hivi? Mimi kwa nini sifunge safari nikaja kijijini kumwangalia mdogo wangu? Kazi ndogo kama hizi watu wanazishindwa. Kupalamiwa na penye kazi kubwa.
Sio kubwa kaka.
Kupalamiwa ni kazi kubwa mdogo wangu.
Hamna kazi kubwa kama hiyo, kupalamiwa ni kazi ndogo.
Wewe unashindwa kupalamiwa?
Naweza vizuri.
Twende.
Napalamiwa kisawa sawa. Najua anavyojua kupalamiwa mimi.
Hivi mdogo wangu, ngoja tena nikuulize mara ya pili. Kupalamiwa ni kazi ndogo?
Kaka umekazania kupalamiwa vipi kwanza? Kupalamiwa vipi?
Kupalamiwa tu.
Kupalamiwa au kupalamiwa vipi? Sijakuelewa.
Halo bwana wewe, unataka mpaka watu waanze kujua hapa. Wewe kupalamiwa bwana mdogo wangu bwana wewe naona kama sio mtu mzima huna akili.
Kupalamiwa hivi hivi tofauti ninavyojua mimi.
Kwa nini unaelewaje?
Kupalamiwa na kisu.
Okay, hapo zetu.
Action.
Kwani wewe unajuaje?
Kupalamiwa na kisu.
Kisu?
Ndio.
Hebu nielezee, yani kupalamiwa, yani kitendo kinakuwaje? Yani labda tutakuwa mambo mawili tofauti. Wewe umeelewaje ulivyoelewa wewe kupalamiwa?
Nilivyoelewa mimi, kijijini tunapopalamiwa unachukua kisu, mua, unapala hivi. Unaupangua, unauchonga. Ona maanisha nini?
Halo, halo, kumbe ningekupeleka kwenda kufanya kazi ambayo labda ukoja itegemea wewe. Mimi kajua basi wewe utakuwa fundi.
Sasa kazi gani kaka?
Bwana, kazi ya kupalamiwa bwana, huko mjini huko kuna watu bwana wana nani? Umeona bwana?
Wanapalamia wenzao.
Kama nani yani Kama mtu anakupumulia kichogoni.
Begi.
Umeona bwana? Yani kama vile kupalamiwa kwa kule mjini kama vile nani pididi.
Pididi. We kaka, we kaka ushazingua.
Ya we mdogo wangu umekuwa.
Sana kaka.
Halo. Halo, kumbe miaka 5 ni mingi.
Sana kaka. Kijijini raha. Hata wewe nakuona umejaa kidogo.
Kweli eh?
Umenenepa.
Hatari. Huko mjini Dar es Salaam. Shika basi begi. Kuna vitu nimekuletea mazawadi mazawadi.
We.
We mimi sio mchezo mchezo. Ina maana kweli miaka 5 mdogo wangu sijakuona. Nisikuletea hata vipochopocho.
Ah, sio kweli.
Nisikuletea hata vizawadi.
Hamna, Bwana.
Wewe. Naona huzi sigai.
Yupi?
Huzi sigai.
Kambale.
Kambale. Ni unajua ukiwa usinishangae Vingereza kuongea ongea sana. Ukiwa Dar es Salaam pale pale stendi makondakta wanapiga debe kwa Kiingereza. Kwa hiyo ukiwa kwenye gari madaladala haya hakuna kuongea Kiswahili. Ni kuongea Kiingereza tu.
Kumbe.
Maofisi yale ya kubeti beti yale hakuna kuongea Kiswahili. Ni Kiingereza.
Basi unakipunguza.
Kiswahili unajua unaongea wapi? Serikali za mitaa. Umeona kwa kumepeleka kesi zako ndio unaongea Kiswahili. Lakini sijui kwenye madaladala, sijui mabanda ya video, yani kuangalia mipira, vyote Kiingereza. Ndio maana unasikia sijui the champion. Nini sijui betting sijui unaona Kiingereza hivyo. Umeona? Kwenye madaladala sijui nini moto humo unaongea Kiingereza tu.
Kwa hiyo sasa kaka kimke uko nacho?
Eh? Wewe, mimi tena Instagram. Instagram wewe. Mimi kule kwanza nina account ya Instagram kubwa. Ndio nimeacha pale, nimefungua account nyingine ya TikTok ndogo ndogo. Nimeandika Shau Pashambe ina watu 600 ya TikTok wewe. Watu huku kijijini wana simu. Wanifollow sasa huku. Wewe utakuwa unaambia bwana, hebu jaribu kwa mfano hapo kuwatangazia watu wa kijijini wanifollow.
Jamani kakaangu kafungua channel ya TikTok. Kafungua kwa jina la Shau Pashambe. Mkifika kule mumfollow, pia mulike na mucomment chochote kuhusu yeye.
Basi hiyo wasije wakakuloga. Sasa wanaweza kukuloga, huyu kakake bwana amekuja hapa ana hela nyingi, anajua Kiingereza. Utalogwa uje kufa. Umeona? Kwa hiyo unalikuwa unanisifia sifia tu kidogo kidogo. Lakini mdogo wangu, mimi kuja kwangu huku nimekuja pia nina mchongo.
Mchongo. Kaka, nipe mchongo.
Wewe unataka hela hutaki hela?
Hela naitaka sana kaka. Kijijini
unataka mkwanja hutaki mkwanja?
Mkwanja nautaka kaka ni.
Kuna kazi mjini.
Ndio.
Ya kupalamiwa.
Kupalamiwa? Kaka kwangu kazi rahisi. Unaona kipindi ulichoondoka ndani ya miaka 5 nyuma. Kaka mimi nilikuwa fundi wa kupalamiwa. Aza alinifundisha, nilikuwa napalamiwa hapa kijijini hadi ungenionea huruma.
Wacha bwana wewe kweli?
Mimi kaka sio mtu mzuri, napalamiwa vizuri sana, napalamiwa. Hakuna mtu namba moja hapa kijijini kwa kupalamiwa. Mimi napalamiwa vizuri. Yaani napalamiwa wale watu waloshiba.
Halo, kumbe nimeleta kazi kwa mtu mwenye kazi yake.
Sana. Mimi napalamiwa kaka.
Kwa hiyo sasa mjini sawa hii kazi ipo.
Watu wengi sana wanashindwa hii kazi Ya kupalamiwa wanaishindwa.
ya kupalamiwa. Ah,
Lakini mimi nikasemaje? Mimi nikienda kijijini huu mchongo nampa mdogo wangu.
Ya, na hapa ndo umefika. Mimi kupalamiwa niko vizuri. Na sipalamiwi hii miwa midogo midogo iliyokuwa membamba membamba, napalamiwa na miwa iliyoshiba. Napalamiwa vizuri. Nafanya kazi kaka, hadi unanionea huruma, yani napalamiwa kisawa sawa.
We, mimi ndo maana nikasemaje? Unajua nimekaa kwanza, nimekaa stand sasa pale naongea Kiingereza. What is this? Yaani kwa Kiingereza sasa, hapo kwa Kiingereza sasa. Nikija huku kijijini mdogo wangu atakuwepo. Yaani nilikuwa naongea Kiingereza hivyo kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Ehe, nikasema mdogo wangu kule si yupo. Kwa nini hizi fursa zinatokea hivi? Mimi kwa nini sifunge safari nikaja kijijini kumwangalia mdogo wangu? Eh? Kazi ndogo kama hizi watu wanazishindwa. Kupalamiwa na penyewe kazi kubwa.
Sio kubwa kaka.
Kupalamiwa ni kazi kubwa mdogo wangu.
Hamna kazi kubwa kama hiyo, kupalamiwa ni kazi ndogo.
Wewe unashindwa kupalamiwa?
Naweza vizuri.
Twende.
Napalamiwa kisawa sawa. Najua anavyojua kupalamiwa mimi.
Hivi mdogo wangu, ngoja tena nikuulize mara ya pili. Kupalamiwa ni kazi ndogo?
Kaka umekazania kupalamiwa vipi kwanza?
Eh?
Kupalamiwa vipi?
Kupalamiwa tu.
Kupalamiwa au kupalamiwa vipi? Sijakuelewa.
Halo bwana wewe, unataka mpaka watu waanze kujua hapa. Wewe kupalamiwa bwana, mdogo wangu bwana, wewe unaona kama sio mtu mzima, una akili.
Kupalamiwa hivi hivi tofauti ninavyojua mimi.
Kwa nini unaelewaje?
Kupalamiwa na kisu.
Okay, hapo zetu.
Haya, action.
Kwani unajuaje?
Kupalamiwa na kisu.
Kisu?
Ndio.
Hebu nielezee, yani kupalamiwa, yani kitendo kinakuwaje? Yani labda tutakuwa mambo mawili tofauti. Wewe umeelewaje ulivyoelewa wewe kupalamiwa?
Nilivyoelewa mimi, kijijini tunapopalamiwa unachukua kisu, mua, unapala hivi. Unaupangua, unauchonga. Ona maanisha nini?
Halo, halo, kumbe ningekupeleka kwenda kufanya kazi ambayo labda ukoja itegemea wewe. Ah, mimi kajua basi wewe utakuwa fundi.
Sasa kazi gani kaka?
Ah, bwana, kazi ya kupalamiwa bwana, huko mjini huko kuna watu bwana wana nani? Umeona bwana?
Wanaparamia wenzao.
Kama nani yani
Begi.
Yani kama mtu anakupumulia kichogoni. Umeona bwana? Yani kama vile nataka niongee hapo nikimbie.
Haya, sawa. Haya, action.
Yani kuna watu wana nani wanakupumulia kichogoni. Yani kupalamiwa kwa kule mjini kama vile nani pididi.
Pididi. We kaka, we kaka ushazingua. Yaani hiyo utaiacha.
Awe mdogo wangu umekuwa.
Sana kaka.
Halo. Halo, kumbe miaka 5 ni mingi.
Sana kaka. Kijijini la. Hata yeye nakuona umejaa kidogo.
Kweli eh?
Umenenepa.
Hatari. Huko mjini Dar es Salaam. Shika basi begi. Kuna vitu mmekuletea mazawadi mazawadi.
We.
Ah, we mimi sio mchezo mchezo. Ina maana kweli miaka 5 mdogo wangu sijakuona. Nisikuletea hata vipochopocho.
Ah, sio kweli.
Nisikuletea hata vizawadi.
Ah, bwana.
wewe Ah, naona uzi sigai.
Yupi?
Uzi sigai.
Kambale.
Ah, Kambale. Ni unajua ukiwa usinishangae Vingereza kuongea ongea sana. Ukiwa Dar es Salaam pale pale stand makondakta wanapiga debe kwa Kiingereza. Kwa hiyo ukiwa kwenye gari madaladala haya hakuna kuongea Kiswahili. Ni kuongea Kiingereza tu.
Kumbe.
Maofisi yale ya kubeti beti yale hakuna kuongea Kiswahili. Ni Kiingereza.
Basi unakipunguza.
Kiswahili unajua unaongea wapi? Serikali za mitaa. Umeona kwa kumepeleka kesi zako ndio unaongea Kiswahili. Lakini sijui kwenye madaladala, sijui mabanda ya video, yani kuangalia mipira, vyote Kiingereza. Ndio maana unasikia sijui the champion. Nini sijui betting sijui unaona Kiingereza hivyo. Umeona? Kwenye madaladala sijui nini moto humo unaongea Kiingereza tu.
Kwa hiyo sasa kaka kimke uko nacho?
Eh? Ah, mimi tena Instagram. Instagram wewe. Mimi kule kwanza nina account ya Instagram kubwa. Ndio nimeacha pale, nimefungua account nyingine ya TikTok ndogo ndogo. Nimeandika Shau Pashambe ina watu 600 ya TikTok wewe. Watu huku kijijini wana simu. Wanifollow sasa huku. Wewe utakuwa unaambia bwana, hebu jaribu kwa mfano hapo kuwatangazia watu wa kijijini wanifollow.
Jamani.
Kakaangu kafungua channel ya TikTok. Kafungua kwa jina la Shau Pashambe. Mkifika kule mumfollow, pia mulike na mucomment chochote kuhusu yeye.
Basi hiyo wasije wakakuloga. Sasa wanaweza wakakuloga, huyu kakake bwana amekuja hapa ana hela nyingi, anajua Kiingereza. Utalogwa uje kufa. Umeona? Kwa hiyo unalikuwa unanisifia sifia tu kidogo kidogo. Lakini mdogo wangu, mimi kuja kwangu huku nimekuja pia nina mchongo.
Mchongo. Kaka, nipe michongo.
Wewe unataka hela hutaki hela?
Ah, hela naitaka sana kaka. Kijijini
Unataka mkwanja hutaki mkwanja?
Mkwanja nautaka kaka. Ni
Kuna kazi mjini.
Ndio.
Ya kupalamiwa.
Kupalamiwa? Kaka, kwangu kazi rahisi. Unaona kipindi ulichoondoka ndani ya miaka 5 nyuma. Kaka, mimi nilikuwa fundi wa kupalamiwa. Aza alinifundisha, nilikuwa napalamiwa hapa kijijini hadi ungenionea huruma.
Wacha bwana wewe kweli?
Mimi kaka sio.